Mtangazaji, kama ulikuwa ufahamu, mimi nataka niwashauri jambo moja Masasi. Kama wanaweza kuongea na mdhamini wa haya mashindano, wao wamezoea kucheza peku. Unaona? Kwa hiyo kama anaweza kuruhusu waendelee na utaratibu wao wa kucheza peku, kwa sababu ukiwapa viatu kwenye nyasi kama zile, uwanja kama ule, hawawezi. Unaona? Hawawezi. Watumie utaratibu wao wa kucheza peku. Waje peku huku ndo wanaweza kidogo kidogo wakaweza, lakini wakija kutumia viatu hawawezi. Sasa wanacheza nini?
Eh bwana, hebu tukumbushe kwanza, una shabiki jina lako, tukumbushe jina lako.
Jina langu naitwa Jerome Lucas Kantambi. Kwenye kijiwe hiki ndo fundi wa drafti. Na ukitaka kujua kama fundi wa draft kwenye kijiwe hiki, hata wewe mwenyewe nakuchapa hili goli. Hata wewe mwenyewe nakuchapa hili goli.
Eh bwana, basi mwana Steam TV, mwana Ludewa, mwana Kuambiana Cup. Haya tunayoyazungumza hapa ni kuhusiana na uzinduzi wa Kuambiana Cup ambao unakwenda kufanyika mwezi Juni hapa hapa katika kijiji cha Ngerenge, hapa hapa ambapo Shuma wanapatikana, ndipo unakwenda kufanyika. Hapa tuko tunaendelea na draft bwana, lakini bwana nawaambieni tu nilivyokuwa kule nimezungumza nao wakasema kuwa wanakuja kumpiga mtu sebleni kwake mbele ya dada zake, mbele ya mama zake, wakamaliza zaidi mbele ya wake zao.
Maneno ya kwao. Haya ni maneno ya kwao. Haya ni maneno ya kwao. Labda kuna timu walikuwa wanaizungumzia, sio Shuma. Sisi kama Shuma kwa kweli ukija hapa kwetu kupona inakuwa ni vigumu. Kupona inakuwa ni vigumu kweli kweli. Kupona inakuwa ni vigumu.
Eh bwana, sisi mifumo hii ya draft ndio mfumo ambao tutakaocheza na Masasi FC. Kwa hiyo huu mfumo wa draft, yani hii hapa ni technical kwa ajili ya wale watakapokuja hapa. Sisi tutaanza na hii hapa ngao, na hii hapa ni ngao ya jamii. Ni ufunguzi sio? Tutaanza nayo hii hapa na kombe litafuatia kwa sababu sisi ni mabingwa watetezi. Tutakuja kuongeza tena kombe lingine mbadala tofauti na lile pale. Sisi watupige si nyumbani wakati kwao sisi tunawapiga. Ina maana
Waambie jamani, mzee nawe unasemaje labda?
Yani mimi nilikuwa nazungumzia juu ya hayo mashindano, si ndio? Si cha kwanza tunamshukuru sana Kuambiana kwa kutuletea hii michezo. Kwa sababu moja imetupa ushirikiano, kufahamiana, kutambulishana na kuonyesha vipaji vyetu. Halafu ya pili vile vile hiyo michezo sisi imetupa hamasa nzuri sana kwa sababu tunafanya shughuli zetu kwa uhakika zaidi. Baada ya kuwa na muda wa kufanya mambo ya ovyo, watu tunafanya vitu vya maana, kwa maana watu wanakuwa keep busy na michezo, lakini bado wafanyabiashara nao wanajipatia kipato kwa sababu siku hiyo kutakuwa na watu wengi. Na tulikuwa tunaomba kwa sababu ni kuibua vipaji, basi hata timu kubwa waje kuangalia hivi vipaji, kwa maana kwamba kuja kuangalia wazuri wengine wako huku, wasibaki tu huko nani kuangalia nani kubadilishana wao kwa wao, lakini waje huku ili waweze kuja kuwachukua wachezaji wazuri ili waweze kufanya mambo mazuri kwenye timu hizo kubwa ikiwemo Simba, Yanga na timu nyingine. Lakini bado huku ndio kwa asili hawa watu wanakula samaki. Mtu yeyote anayekula samaki anakuwa na akili ya kujiongeza. Kwa maana kwamba kwa madini yote huku wanayo, kwanza akili wanayo ya mchezo, vile vile nguvu wanayo na stamina yenyewe wanayo. Kwa hiyo tunasema hivi, hata huko siku ya ufunguzi waje wachezaji ama makocha wa timu kubwa waje waangalie wachezaji, waje wachukue vipaji. Tunamshukuru Kuambiana azidi kuibua vipaji na vipaji saizi vinaonekanika. Naona kila mwenye kipaji saizi kipaji chake kinaonekanika na anafahamika, ila tumefunikwa kwa sababu hawaji kuja kutuangalia huku kazi tunazozifanya. Kwa hiyo tunawaomba na hao wa timu nyingine waje waangalie vipaji ili waweze kuwapata wachezaji wazuri.
Eh bwana, nilipokuwa Dar es Salaam bwana, kuna kiongozi mkubwa kabisa wa klabu ya Simba ambaye aliwahi kupitia Simba anaitwa Mwina Kaduguda. Aliwahi kusema kuwa kuna baadhi ya wachezaji ambao waliwasajili msimu huu, ukienda Tandika kwa kule Dar es Salaam kuna sehemu paenda unaitwa Tandika, ukienda Tandika, Mbagala, Mwembe Yanga unawapata wengi tu. Basi tuongeze kwamba sasa hivi wachezaji zaidi ya wale ambao wanasajiliwa Simba, Yanga, Azam, Lipuli na maeneo mengine yote ambayo wanashiriki ligi kuu Tanzania bara, wakija hata huku Masasi wanawapata, wakija Ngerenge wanawapata. Shuma wanapatikana ngapi kwenye ligi kuu?
Yaani ukizungumzia wachezaji ambao wanatakiwa wenye vipaji vyao vya kutosha kwenye klabu ya Shuma ni karibia wote. Ni karibia wote.
Wote wana sifa kucheza ligi kuu.
Wana sifa za kucheza ligi kuu. Tena vizuri kabisa. Tena vizuri kabisa. Tena vizuri kabisa. Sio huku sisi hatuwatoi akina Ikpe, hatuwatoi. Huku sisi hatuwatoi akina, huku sisi tuna huku wako mastreka wa kutosha. Huku kuna magolikipa. Wewe mwenyewe utaona kazi yetu.
Basi sawa. Bwana. Sawa.
Namwambia Masasi hapa nacheza na Shuma, hapa atoki, hapa Kailo.
Basi hapa sisi tunaweza draft. Embu kamera. Embu sogea hapa tuje tuangalie kwamba hapa wanasema kwamba kwa mfumo huu ndio ambao utatumika kwenda kumfunga Masasi. Hebu tuangalie kwa mfumo huu hapa nani amekamatika. Hebu tupigie shot. Ngoja tuone.
Nataka kuniambia Kwa hiyo unataka
Tunasukuma kete za mwisho tu. Kete ngumu.
Ngoja tuone.
Tukachukue chepe na sululu ili akaendelee kuchimba choo pale.
Kama inawezekana, kama inawezekana kombe lije tu moja kwa moja, kama inawezekana kombe tulije moja kwa moja.
Hakuna kupingwa, hakuna kupingwa.
Basi mimi ngoja nisogee hapa.
Yaani kama inawezekana moja kwa moja hapa limeshaisha.
Mwambie Masasi kichimbie shimo. Mwambie Masasi kichimbie shimo.
Hamna kazi tena hapa. Limeshaisha. Hamna kazi tena. Sisi kazi yetu ni kuendelea kusukuma tu, kwa sababu hii michezo yetu ni kama, yani ni kama mmezaliwa. Unajua yani Shuma ikitokea kanyang'anya ubingwa ni kama tukunguru kupita juu. Akinya sio kama ana shabaha. Hapana, Akinya sio kama ana shabaha. Sisi ni bahati mbaya tu, sisi hapa ni miamba kweli kweli kwenye soka hili.
Bwana.
Mwambie Masasi hapa kwa Masasi, mwambie
Awashuma wako wa moto kweli kweli.
Ni wa moto si kitoto. Yaani sisi tuna hatari. Yaani sisi tuna hatari, tuna hatari kweli kweli. Tuna hatari. Kwanza yani hapa inapotokea klabu ya Shuma ni hatari. Kwanza ukija tu unatakiwa kuuliza kwanza geti la kuingilia, mlango wa kuingilia kwenye uwanja wa Shuma uko wapi? Huwezi kuingia ovyo ovyo. Unaingiaje eh? Uwanja wenyewe una nyasi. Nyasi zinatelea. Sio michanga ile.
Nyasi zimepanda kwenye meli.
Nyasi zimepanda kwenye meli, zimepanda kwenye meli. Hazijapanda huko wanakotembea kwa miguu huko. Sisi hapa.
Mtangazaji, kwambie kitu, kuna mwaka fulani alikuja Chilo hapa. Bado kuona vijana wanafanya kazi hapa alishangaa akasema kwa nini vijana wanabaki huku? Hawa vijana ibidi wakacheze timu za juu. Lakini tunaomba tu bwana mfadhili kuambiana alitazame hilo. Akamuuliza Chilo atampa historia. Alikuja mwaka jana hapa. Jinsi vijana walikuwa wanatandika mkeka hapa. Chilo alishika kichwa akasema na vijana, tukamuuliza Chilo, kuna kijana gani pale ambao unaweza kumkaba sema vijana hawa wako vizuri. Ila tu wamekosa tu kusukumwa ni.
Basi ndio hivyo na ndio maana ya kuambiana.
Ameanzia huko Erasto Nyoni. Erasto Nyoni unamuona Erasto Nyoni yule. Ameanzia huku yule. Mpira amecheza huku ndo ametokea huku Erasto Nyoni.
Babake yupo hapa.
Ngelenge amefika Erasto Nyoni?
Erasto Nyoni amefika kwao, si mngoni asongea hapa yule. Yule ni wasongea hapa. Yaani Nchimbi kwao hapa ameolea hapa ni Mbongo hapa. Dita Nchimbi. Ha, ameolea Mbongo hapa. Alikuja kuona vijana hapa.
Bwana, hapa bado tunaendelea na draft. Wakati huo tukumbuke tu kwamba tupo kwenye tambo za mashabiki wa Shuma hapa Ngelenge. Wanasema kwamba wao kulikosa ili kombe sio kwamba watalikosa kwa kuwa viwango viko chini, ni kama vile tu kunguru kaachia kitu chake kile akamwachia mtu, sio kwamba ana shabaha, ni bahati mbaya tu itokee. Hizo ndio tambo za hapa. Sasa hapa bwana, nani anacheza? Maana naona
Zamu yangu.
Bwana.
Zamu yangu.
Zamu ya huyu.
Haya, hebu vuta tuone. Mbona kama kuna mipango hiyo bwana? Hapa nani anacheza?
Zamu yako hapa.
Unajua nilipokuwa nazungumza bwana, nahisi hii kete umeiongeza bwana. Hii kete haikuwepo bwana.
Hapana, hapana.
Hii kete haikuwepo bwana.
Hii kete ilikuwepo.
Bwana we.
Mara mwisho nimeweka hii kete hapa kwa macho yako ukaona.
Bwana, sasa hapo kama ni hivyo basi cheza.
Sawa, zamu yako.
Nishacheza.
Zamu yako hata mimi mwenyewe nimeshacheza.
Bwana.
Lakini kwa sababu ni Masasi ndugu yangu, haina shida na kutolea zote. Wewe endelea.